Gharama ya juu ya maisha na ukosefu wa ajira miongoni mwa Wakenya umewalazimu wanawake katika kaunti ya Trans Nzoia kujiingiza katika kazi ya kuvunja mawe ili kujitafutia riziki, lakini kile wanachopata hakikidhi mahitaji yao.
Wanatoa wito kwa serikali kuwasaidia kuanzisha biashara na miradi mingine ambayo itawasaidia kuboresha hali yao ya maisha.
Machimbo haya katika eneo la Sarura, kaunti ya Trans Nzoia, sio tu mahali pa kazi pa wanaume kama wanavyoamini wengi. Wanawake pia wako. Gharama ya juu ya maisha imewalazimu kufika hapa kujitafutia chakula chao cha kila siku.
Sukari kaenda mbele, mahindi korokoro kaenda mbele. Tunanunua nini? Tumepika miraba, tumeshindikana. Saa hii hata ukienda kibarua huwezi pata, imeisha. Tuko kwa mawe na mawe wenyewe hatuwezi wengine kupika. Tutafanya nini serikali? Naomba mtusaidie.
Kwa kufanya kazi hapa, wengi wao ambao ni wajane wanakabiliwa na matatizo ya kiafya, kwani hawana mavazi maalum ya kufanya kazi hii, na kwa kuwa ndio wanaojukumika katika familia zao, wanasema kazi hii haiwapi riziki ya kutosha kulisha familia zao.
Hata kwa siku nikipika siwezi nikauza hata shilingi 200 kwa sababu tani moja huwa tunauza shilingi 300. Na 300 hiyo tani moja ni wiribaro 7. Na wiribaro 7 mimi mama kukaa hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni hata siwezi nikagonga hiyo wiribaro 7.
Wanasema serikali ya kaunti imewatenga wanawake katika ajenda yake ya maendeleo na kutoanzisha miradi ya maendeleo kwa ajili ya kina mama. Ingati Hillary, NTV.